Anakuja kama mfalme, anakuja kuhukumu, na kila aliye hai hata aliyekufa watafufuliwa, na kila mmoja atapewa ujira sawasawa na alichokifanya. Hakuwa na mvuto, hakuwa anavutia kwa sababu ya huzuni. Isaya anasema alichukua huzuni zetu. Haya yote hatuwezi kuyaelewa, ndio maana hata kusema amina inakuwa ni vigumu. Bwana atuhurumie. Alivyopigwa yeye, sisi tumeokolewa. Tulistahili kufa, akafa yeye ili sisi tuwe hai. Kuna wakati wale wapendwa ambao wametangulia, waliokufa katika Kristo, waliolichukua neno la Mungu akaliweka ndani yao, atakaporudi wataishi tena. Haleluya!
Amen.
Ndio faida ya Yesu kufa msalabani.
Amina.
Yaani pamoja na mengine yote, ni kweli Yesu amekufa msalabani, ni kweli ni ukombozi umefanyika, lakini tii sheria ya Mungu.
Amina.
Tii maagizo ya Mungu, kile ambacho anakisema wewe tii. Kuna watu wanachukua fursa kwamba Yesu amekufa, kwa hiyo tena masuala ya kile ambacho Mungu amekisema hakina maana kwetu. Yaani tuko huru, hatuko tena chini ya sheria. Yaani unajua alishafuta sheria. Hivi ni kweli kwamba Yesu alikuja kufuta sheria? Anasema Bwana, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Wanasema Sabato ni siku yoyote, nikiamua mimi napumzika. Anasema usiwe na miungu mingine ila mimi, lakini kusujudia sanamu imekuwa ni kitu cha kawaida. Basi waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi. Wazazi wameshapitwa na wakati, mimi ndiye ninajua. Yaani mimi ndo wa kizazi kipya. Mnajiita kizazi kipya sasa hivi eh? Kizazi kipya. Anasema hivi, zimewekwa njia mbili mbele yako, chagua. Ni kweli kwamba Kristo ameshakufa msalabani, ameshafanya ukombozi tayari, lakini kwa yeyote atakayeamini, katika kuamini kuna kufanya uamuzi, kuna kufanya uchaguzi. Yeyote atakayechagua kumwamini, yeyote atakayeamua kutii sauti ya Mungu ndiye atakayeokolewa. Tuamue tunakwenda kulia au kushoto. Kila mmoja ana wajibu wa kufanya maamuzi, aidha kutii sheria ya Mungu au kutii sheria ya yule muovu. Naye ana sheria zake, ana taratibu zake, ana kanuni zake. Kama utaamua kuzitii, wewe sio wa upande wa Kristo, na unaweza kuonekana huko ndani ya kanisa, lakini kumbe haupo kwa Kristo. Mungu atusaidie.
Amina.
Tufanye maamuzi yaliyo sahihi.
Amen.
Kushika sheria ya Mungu ni jambo la muhimu kuliko kawaida. Ni kweli kabisa kwamba kwa nguvu zetu na akili zetu hatuwezi. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tunapoifungua mioyo yetu ili Kristo aingie, yote ambayo yanaonekana kuwa hayawezekani kwa akili ya kibinadamu tunaweza kuyafanya.